Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi ambapo madhara ya El-Nino yametatiza huduma za afya ya uzazi na kuathiri zaidi ya wanawake 58,000 huku wasichana chini ya umri wa miaka 18 wakiwa kwenye hatari za usafi wa hedhi na unyanyasaji wa kijinsia. Kaunti za Garissa na Tana River ni miongoni mwa kaunti 36 ambazo zimeathiriwa na mafuriko ya El-Nino. Haya yanajiri wakati ambapo kaunti za maeneo kame zikipata afueni kutokana kwa ukame ulioathiri takriban watu milioni 4 katika pembe ya Afrika. Ripota wetu Levis Musumba alizuru kaunti za Garissa na Tana River kutathmini jinsi wasichana wanaoishi katika kambi zaidi ya 50 za ndani kwa ndani walivyokabiliana na changamoto zinazohusiana na afya ya uzazi na usafi wa hedhi.
El-Nino imesababisha hasara kubwa, huku maelfu ya watu wakilazimika kuhama makazi yao katika kaunti 36 zilizoathiriwa zikiwemo Garissa na Tana River.
Just as the region was exiting from the drought, we are now confronted with an equally severe El Nino emergency. We've had heavy rains that have caused massive displacements. We are now looking at over 300,000 people across mostly ASAL counties that were also severely affected during the drought.
Maelfu ya wasichana wanaoishi katika kambi za wakimbizi wa ndani katika kaunti ya Garissa na Tana River wanakabiliwa na changamoto ya usafi wa hedhi kutokana na ukosefu wa maji safi na visodo. Hatua hiyo inayaweka maisha yao kwenye hatari ya kuenea kwa magonjwa, ikiwa ni pamoja na yale yanayoathiri afya ya uzazi pamoja na hatari za unyanyasaji wa kijinsia.
In every 10 girls, I'd say 7 are affected. The access to reproductive health and sanitation products, sanitary products.
Garissa ni mojawapo ya kaunti zinazokabiliwa na changamoto ya upangaji uzazi, afya ya uzazi, mimba za mapema na viwango vya juu vya unyanyasaji wa kijinsia. Idadi hiyo inakadiriwa kuongezeka kwani athari za El-Nino zimewahamisha maelfu ya wasichana katika kambi za ndani na wakiwa kwenye hatari ya unyanyasaji.
We are actually anticipating for very high level of GBV in terms of teen pregnancy, sexual assault come next year. For now, we anticipate to join hands with different stakeholders in able to avoid those massive numbers of GBV cases to be recorded next year or any time from now.
We have also trained our staff in the county to provide clinical management of rape services.
Katika kaunti jirani ya Tana River, kambi 52 za wakimbizi wa ndani zimekuwa makao ya maelfu ya wanawake na wasichana wa umri wa kujifungua. Halima, msichana mwenye umri wa miaka 17 kutoka kambi ya wakimbizi ya Peponi huko Tana Delta, anatatizika kudumisha usafi sahihi wa hedhi huku kukiwa na ukosefu wa maji na kukosekana kwa visodo.
Tukiwa katika zile siku zetu tunahangaika kupata maji ili tuweze kujisafisha. Sanitary pad tunanunua dukani. Kama hauna hii pesa za kununua, unatumia matambara. Nikiwa sina pesa za kununua hiyo sanitary pad, huwa siwezi toka nje, naishi nyumbani hadi nimalize hizo siku zote ndo nitatoka nje.
Halima ni mmoja tu kati ya wasichana walioathiriwa na hali mbovu ya afya ya uzazi. Yusra mwenye umri wa miaka 14 kila siku wanalazimika kutembea kilomita 3 ili kutafuta maji ambayo si salama kwa matumizi. Bila maji safi, kudumisha usafi sahihi wa hedhi umesalia shida kwake na kumtia kwenye hatari ya maambukizi ya magonjwa.
Maji kidogo ndo tunapata, ni huko mbali huko, maji yenyewe yani ni mitaro hivi yenyewe yako rangi ya green. Hasa tunabambanya hivyo hivyo. Mimi ningetaka wazidi kutuletea hizo pads pia na chupi.
Huku vituo vya afya 15 na 11 vya kaunti ya Garissa na Tana River mtawalia vikiwa vimezama na mafuriko ya El-Nino na hivyo kuvuruga upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi. Wanawake na wasichana katika kambi za wakimbizi wa ndani wameachwa katika hali ngumu zaidi bila huduma hizo muhimu.
As CCGD, we've trained community health volunteers and also human rights activists and social workers. So we've taught them on the types of GBV that are there, where to report them.
Ili kukabiliana na hali hii tata ya huduma za afya, shirika la mataifa la afya UNFPA limechukua hatua moja muhimu: utoaji wa visodo kwa wasichana walio katika hedhi ili kukabiliana na hali hii ngumu.
The Dignity Kit has a range of items that enable adolescent girls and young women to manage their menses with dignity. And those are again supplies that based on our assessment are rarely considered as a priority within households in an emergency situation like the current one.
Huku kaunti za Garissa na Tana River zikijitahidi kupata nafuu kutokana na athari ya mafuriko ya El Nino kupitia huduma za pamoja za mashirika kama vile UNFPA, unaweza kuleta mabadiliko chanya katika kukabiliana na matatizo yanayotokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa na pia kuwawezesha wanawake kuelewa haki zao wakati wa dharura. Levis Msumba, KTN News.
Mtoto mmoja amefariki na wengine 11 kujeruhiwa.